Ni jukumu langu mimi kama naibu meya kuhakikisha makundi kama ya vijana mbalimbali ambayo tunayo yanapata fursa ya kufaidi ile keki ndani ya manispaa. Na sisi manispaa kama serikali ilivyoagiza kwamba kila halmashauri iwe ya majiji au halmashauri za kawaida ni lazima zitenge 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya vijana. Na vijana nao wazungumze ndio vijana kama hawa ni vijana. Kwa hiyo watu wasione kama bodaboda ni watu ambao wamejitenga na vijana, hapana. Ni krimu ya vijana ambao tunayo. Kwa hiyo nilipofanya nao vikao kadhaa, moja ya kilio cha hawa bodaboda wa manispaa ya Iringa ilikuwa ni kwamba wakati mwingine wanatengwa na zile fursa mfuko wa vijana, wanawake na walemavu. Kwa hiyo niliamua nikamwagiza afisa maendeleo kwamba katika fedha ya safari ya mapato ya ndani ya mwaka 2019 2020 ni lazima atenge fedha kwa ajili ya vikundi. Mpaka ninavyoongea muda huu vikundi vinne vimeweza kupata, lakini kwa muundo huo huo ambao tumeuweka kwamba hawa vijana wa bodaboda wana vijiwe vyao. Kwa hiyo niliwaagiza kama naibu meya kwamba lazima wasajili vile vijiwe. Usajili wa nini? Usajili unatupa sisi picha kwanza ya kuwatambua. Hatuwezi kuwa na vijana ambao wako mjini wanazunguka, wanatembea tu hatuwatambui. Kwa hiyo tunawatambua kutokana na maeneo ambao wanafanya shughuli zao za usafiri. Usafiri wa bodaboda ni sawa na usafiri wa meli, ni sawa na usafiri wa ndege, ni sawa na usafiri wa mabasi, ni sawa na usafiri mwingine, sababu unasafirisha bidhaa, watu toka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, na unatupatia sisi mapato ya manispaa. Kwa hiyo nilisema hivyo. Lakini kikao kingine cha pili niliwaambia kwamba wadau wote ambao tunao ndani ya manispaa yetu wakumbuke jukumu la serikali kutenga 10%, lakini jukumu lao lingine kuhakikisha hawa vijana ambao tunao, ili kuondokana na uvutaji bangi, madawa ya kulevya, ubakaji, sijui upeaji mimba watoto wa shule, ni lazima wawe na kazi maalum ambazo wanazifanya. Kwa hiyo nikasema sasa hawa wadau wengine wawasaidia hawa vijana, lakini kwa sharti mojawapo kwa hawa vijana kwamba ni lazima wawe registered, tuwajue kwa namba, majina na vitambulisho na maeneo ambayo wanakaa. Kwa mimi kama serikali nimeshafanya kwa kipande changu kama naibu meya kupitia manispaa. Kwa hiyo ni jukumu sasa kwa wadau ambao tunao ndani ya manispaa yetu ya Iringa. Narudia mara ya pili, ni jukumu ambalo wanao ndani ya wadau wetu manispaa ya Iringa kuona kundi hili la vijana ambao tunalo, isiwe tu bajaji peke yake, isiwe mama ntilie peke yake, isiwe ni kwenda kutoa masadaka makubwa makanisani au misikitini au kwa makundi mengine. Hapana, hata hawa vijana wanataka assistance waweze kukopeshwa pikipiki. Kwa kuna maduka tunayo hapa, tuna mawakala wengi ambao ni wa pikipiki ndani ya manispaa ya Iringa, lakini hata Dar es Salaam tuna mawakala wengi. Kwa hiyo mimi nimpongeze pia mkuu wa mkoa, amekuwa sasa ameanza kufanya mchakato, mkuu wa wilaya. Lakini mimi kama naibu meya kwa kipande changu lazima niseme wadau wote waweze kuwaunga mkono wa vijana, kuwasaidia kuwakopesha pikipiki kama bajaji tano, kama pikipiki milioni 2,500,000, kumbe inawezekana kabisa kwa mkopesha kijana pikipiki akafanyia kazi na baadaye akaleta marejesho. Sasa na nyie vijana tukubaliane, tutengeneze uaminifu, tujulikane. Kwa wewe na kijana fanya upande wako ujulikane na serikali tukujue, ili sisi tunavyopita kama viongozi wa serikali, lakini kama wawakilishi wa wananchi, nitakuwa najua sasa kwamba na idadi ya bodaboda elfu ngapi? 3,000. Mpaka leo walio register ambao tunawafahamu mpaka sasa ni takriban 800. Haitoshi, tunataka wote tuwajue. Mmeona kesho tumetangaza usafi. Kwenye matukio yote ambayo tunayo, tushirikiane kwenye usafi, kwenye kutunza mazingira, kwenye kukamata vibaka, kwenye kukamata wanaotia mimba watoto, wote kwa pamoja tushirikiane kwa pamoja, na kwenye ulinzi na usalama. Wale vibaka ambao wanapita na pikipiki zinakuwa hazina namba, wamekopoa mikoba ya kina mama, basi sisi tuwe mabalozi wa kwanza, tuwe askari wa kuwakamata. Lakini wapongeze, juzi vibaka wanne wamekamatwa, mnafanya kazi nzuri sana, mjipigie na makofi. Bodaboda, kuvaa kofia ngumu, kupanda mishkaki, haya ni mambo ambayo wote tunayakemea. Hata mimi mwakilishi wa wananchi sitaki watu wapande mishkaki, sababu unapata ajali. Mtu unakuta amepakiza watoto wa shule wanne, mishkaki ya watoto wa shule wanne na wapeleka shuleni. Wazazi tuwapakize watoto wa bodaboda kama inavyotakiwa. Kama pikipiki ya kubeba watu wawili ni watu wawili, ya matairi matatu na idadi yake. Kwa hiyo mishkaki inapokuwa imezidi na mtu anatembea bila kofia ngumu, hiyo tunakataa. Lakini kwenye lugha, mimi niko makini sana kwenye lugha. Biashara ya bodaboda ni sawa na biashara zingine.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.